Mtazamaji wa chaneli hii ya Mtumishi Petro Lembalai, nina heshima kubwa sana ya kuweza kuwepo hapa na kuweza kunena mambo mawili matatu kuhusiana na mafanikio ya kiuchumi. Kwa majina mimi naitwa James Mwang'amba, natoka Dar es Salaam. Nimekuwa mwelimishaji sasa wa mambo haya ya uchumi, biashara, uwekezaji, ujasiriamali kwa muda mrefu sana. Nilianza siku za nyuma kidogo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mbunge Eric Shigongo, ambao tulikuwa tunaendesha naye taasisi inaitwa Street University, na lengo letu kubwa ilikuwa ni kumfundisha na kumhamasisha Mtanzania aweze kufanya biashara, aweze kuwa mjasiriamali, aweze kujikomboa na kujikwamua kiuchumi. Kwa miaka mingi sana sasa, hobi yangu au msukumo mkubwa umekuwa ni kuwasaidia watu watoke kwenye biashara au kwenye uchumi mdogo kwenda kwenye uchumi mkubwa. Na nafanya hivi kwenye makongamano mbalimbali, kwenye makanisa, majukwaa tofauti tofauti, kwenye taasisi, makampuni na kadhalika. Kwa hiyo kwa muda huu mchache ambao ninao, napenda nizungumze na wewe kuhusiana na mambo matatu ambayo ninaamini yanaweza kukusaidia sana kutoka kwenye uchumi mdogo au uchumi wa chini kwenda uchumi wa juu. Haijalishi kama unafanya biashara au wewe ni mwajiriwa, hizi kanuni tatu nitakazokwenda kukwambia zina apply kote kote, right? Ungeweza kuziita hizi ni kanuni tatu za kupata mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako. Uzuri ni kwamba kanuni hizi tatu zote zinaanza na herufi M. Kwa hiyo katika urahisi wa kukumbuka unaweza kusema umejifunza M tatu za mpenyo wa kiuchumi kwenye maisha yako. Na nitazijadili hizi M tatu kwenye upande wa biashara au upande wa ajira, haijalishi, au upande wa huduma, kote kote zina hold to be true. M ya kwanza na pengine ya msingi kuliko zote ni money management au ni usimamizi mzuri wa pesa, sawa? Nidhamu binafsi ya fedha au nidhamu ya pesa katika biashara. Sasa iko hivi, kinachofanya watu wengi sana kwenye biashara wanashindwa kufanikiwa katika biashara zao na shughuli zao ni kwa sababu ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi ya fedha. Maamuzi sahihi ya fedha, right? Yaani pesa ulio nayo kwenye biashara yako uiwekeze wapi, uipeleke wapi, uizungushe namna gani. Watu wengi sana wanashindwa kutofautisha kati ya pesa ya biashara na pesa yao binafsi. Kwa mfano, unakuta mtu anauza ana duka mfano, akitembelewa na rafiki zake anasema hebu wapatie kreti mbili hawa rafiki zangu wanywe soda, wapatie mkate, wapatie nini, alafu hafanyi reconciliation au harudi kwenye biashara na kuilipa au kulipa ile huduma na hata kuja kukava lile gap au hilo ombwi. Kwa hiyo hiyo ndio shida kubwa sana ambayo tunaiona kwenye masuala mazima ya wafanyabiashara. Nidhamu ya fedha inaonekana ni jambo gumu sana. Kingine hapo hapo katika nidhamu ya fedha kwa wafanyabiashara ni swala zima la kuwa na mikopo mibaya. Watu wetu wengi, Watanzania wengi hawajui kutofautisha kati ya mkopo mzuri na mkopo mbaya, right? Mtu anakwenda kukopa fedha alafu hafanyi kila alichosema angekwenda kufanya kwa ile pesa ya mkopo aliyopewa, au anachanganya kati ya faida ya biashara na mkopo aliyokuwa amepewa. Kwa hiyo tunaona kwamba hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa waajiriwa wengi, matatizo yao ya kifedha yanatokana na kutokuwa na matumizi mazuri, kukosa bajeti ya fedha zao binafsi, kwa sababu anajua mshahara utaingia kila mwezi, basi kila hela inapoingia hajilipi yeye mwenyewe, haweki asilimia yoyote ile pembeni kwa ajili ya maisha yake ya baadaye au kwa ajili ya swala zima la uwekezaji. Sasa niseme kwamba kwenye upande wa fedha mambo ni mengi ya kudiscuss, lakini hatutakuwa na muda wa kutosha, ila naomba haya ninayosema yaweze kutumika kama chachu katika kuonyesha wapi unatakiwa uanze kufanyia kazi, na nikipata nafasi tena siku zijazo nitakuja tuendelee zaidi. M ya pili ni M inayosimamia kitu tunachoita marketing au masoko na mauzo.
Kama unafanya biashara, utatakiwa uwe na ubobezi wa kutosha wa kufanya utaratibu ili wateja waweze kuongezeka au uwe na wateja wengi zaidi. Tunaona kwamba hili ni tatizo kubwa sana. Wafanyabiashara wengi hawajui jinsi ya kutumia muda wao, hawana ujuzi wa kufanya masoko, hawana ujuzi wa kuuza, na cha kusikitisha zaidi, hawana ujuzi wa kumjali mteja au customer care, ambayo pia ni sehemu ya marketing au ni sehemu ya mauzo na masoko. Kama umeajiriwa pia, ukitaka kwenda juu sana ni lazima ujue jinsi ya kujimarket, jinsi ya kujifanyia branding, jinsi ya kujitofautisha na watu wengine. Nayo hiyo ni sehemu ya mauzo, sehemu ya masoko, marketing. Kwa hiyo inatakiwa ujue jinsi ya kunavigate, jinsi ya kufanya watu wengine waelewe au waone umuhimu wa mchango wako popote pale ulipo. Watu wengi wao wanajiuliza, wanasema hivi marketing maana yake nini? Marketing au swala la kujiuza ni swala la kumshawishi mtu juu ya kile unachokifanya au aone thamani zaidi au aelewe wewe unafanya nini na utaleta utofauti gani. Kwa hivyo hii inaweza ika-apply pande zote mbili kama nilivyosema. Whether unaendesha biashara ama unafanya ajira, utatakiwa uijue hii M ya pili au marketing. Again, siku zijazo nikipata nafasi ya kurudi tena hapa channel ya Mtumishi Petro Lembalai, nitakueleza kwa kina zaidi. M ya tatu na ya mwisho sasa ni management and leadership, right? Yani usimamizi sasa wa hasa wa watu, right? Kama unafanya biashara unataka kutoka chini kwenda juu, huwezi ukafanya peke yako. Siku ya siku itabidi uajiri watu kadhaa wawe kwenye timu yako, wawe kwenye kundi lako. Sasa kitendo kinachowasumbua wafanyabiashara wengi sana ni namna ya kuweza kudeal au namna ya kuweza kuwashirikisha hawa ulio nao ili wakupe kile kilicho bora. Achilia mbali ugumu ambao huwa unakuwepo wa kupata watu sahihi, lakini ugumu mwingine ni wa kuwawezesha hawa watu wako waweze kutoa kile kilicho bora, right? Sasa kama utakuwa umeajiriwa pia, njia pekee ya kuweza kufika kwenye ngazi za juu za ajira ni uwezo wa kuwa msimamizi kwanza mzuri, kisha baadaye uwe manager mzuri, na baadaye uweze kuwa mkurugenzi mzuri. Na yote haya yanatokana na uwezo wako wewe wa management na leadership, yani usimamizi na uongozi wa hiyo ajira au shughuli unayoifanya. Kwa hivyo haya mambo matatu yatakufanya wewe ukiyazingatia kwa karibu. Imenichukua mimi miaka zaidi ya 10 sawa kuweza kuyapata haya na kuyaelewa kwa kiwango kiwango cha juu kidogo, kwa sababu huko nyuma sikuwa na mentors au sikuwa na watu wa kunifundisha moja kwa moja. Leo hii vijana mna mentors wengi, mna walimu wengi. Ukifungua YouTube channel kama hii itakupa masomo mengi. Vitabu vimeandikwa. Mimi na vitabu kwa mfano vinaitwa Mpenyo, jinsi ya kufanikiwa kifedha wakati wa hali nzuri na ngumu kiuchumi kwa mfano. Na ndani ya kitabu hiki unakuta nimeandika mambo mengi, mambo kama haya ambayo ninayazungumza. Yaani kwa ufupi hapa najaribu kukupa summary ya kitabu changu chote na kuletea mbele yako. Kwa hiyo kijana wa leo, wewe huna excuse kwa nini usifanikiwe, kwa sababu walimu ni wengi, content maudhui ni mengi. Uzuri mpaka makanisani sasa hivi pia unakuta kuna elimu za kama namna hii za kukuwezesha wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo nashukuru sana channel hii kwa kunipa nafasi hii. Natarajia nitarejea tena siku zijazo, labda ili tuweze kwenda ndani zaidi. Unaweza uka comment labda katika hizi M3, wewe unadhani ni M ipi ambayo inakutesa sana na inakuzuia au inakukwamisha usiweze kusogea mbele? Weka hapa chini kwenye comment, na natumaini nikirudi siku nyingine nitajibu maswali yako. Asante kwa kunisikiliza, uwe na wakati mwema na Mungu akubariki.